If I'm getting this money from the government, because hii KAZII Majuu is one of Ruto's main projects, yes?
Yeah.
So if this is one of Ruto's main projects and mnasema it's not working,
It's not
Yeah, it's not working.
Yeah, it's not working at
working.
We can tell you for
all.
according to nyinyi, there's no single person who's gone majuu.
sure. Yeah, hakuna mwenye tunaweza
Yeah.
Exactly.
nini stand by him tuseme alienda.
So kaa kuna mtu ameenda majuu, when you ask them what happens, like mkiwambia tutaenda tuambie Ruto ama tutaenda to we'll report this to the police or we'll do something, like what happens? 'Cause
So kuna kama huyu msichana anaitwa Sheila, the reception, tulimwambia like tutakupeleka mbele, and she was like she's not afraid. She told it to one of our colleagues' face. So alimwambia like mi hata siogopi, hata mnipeleke wapi. Kwa hata ukimwambia pesa ni ya youth fund utapelekwa mbele. Imagine anakwambia ati hiyo pesa si yako, ni ya youth fund.
Wanasemanga hivyo, wanasemanga hiyo pesa si yako, ni ya government.
Hiyo pesa si yako, ni ya youth fund, ni ya government.
Yeah.
Na pesa wanajua it's under your name. We understand the money ni ya government wamekupea, but wamekupea because it's yours. You have used all your documents to apply for the money, so it's under your name. But for them ukiwaambia, they are not afraid, because these people, the reason why you're saying they are not afraid, mpaka sahii wanaendelea na kazi.
Na wanaendelea kupost,
The offices are very much okay na
Yeah, wanaendelea kupush, yeah, wanaendelea
Yes.
wanaendelea
mambo inaendelea
kupush other kazi.
kuadvertise kazi zao ziko, wanaonyesha watu like wako na kazi za security, wako na kazi za drivers, so they are luring
vizuri, unaona.
Yeah.
the unsuspecting people.
'Cause hiyo madam alithreaten a guy in Mombasa because we have a group tumekuja pamoja because tumeona kesi itakuwa kubwa and we have to fight for our rights, you get. So kuna a guy in Mombasa ako kwa group yetu anaitwa David. David alitutumia text akatuambia madam amemwambia, "Why are you pulling my company down?
Yeah.
Mbona unatry kuniharibia?" Because hiyo kijana alikuwa in touch with one of hiyo mwenye alikuwa kwa government anaitwa Alfred Mutua, alikuwa anataka kuongea naye.
Alfred Mutua.
'Cause
Alfred?
Alfred Mutua, Alfred Mutua, hii weekend amekuwa Coast.
Alfred Mutua alimpigia simu na akapigia kijana
So
Unasema Alfred Mutua,
simu.
yeah.
Yeah.
the CS wa labor or something, sindio?
Yeah, ni
Yeah. Yes.